13.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen.
May I have your attention, please?
Good evening.
Asante ndugu mpenzi, tunakaribisha kwa fundisho hii ambayo tutaizungumzia juu ya nyumba mbili, ili iliyojengwa juu ya mwamba na nyumba iliyojengwa juu ya mchanga. Na mbele ya kuendelea, tutamsihi Mwalimu Rodrigue aje atuanjie kwa ombi.
Jina lako lipewe sifa aliye juu zaidi. Tunakushukuru kwa sababu ya wakati kama huu ambao umetutolea. Upate kubariki fundisho hili na mwalimu na wote wanaotutazama, Mungu upate kuwasaidia na upate kuwaelimisha zaidi. Tunakuomba ni katika jina la Yesu, amen.
Nyumba iliyojengwa juu ya mwamba na nyumba iliyojengwa juu ya mchanga. Kristo alipokuwa na familia nyingi, alikuwa akifundisha kwa njia mifano anapokuwa milimani. Na pia aliuliza swali moja anaposema, ni kitu gani kinachoweza kumfikisha mtu katika ufalme wa mbinguni? Watu walitafuta majibu, lakini jibu linapatikana katika kile kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 21 hadi 27. Hapa Yesu Kristo alisema kwamba alitoa mfano wa nyumba mbili zilizojengwa, moja kwa mwamba na moja iliyojengwa juu ya mchanga. Na alisema kwamba baada ya kujengwa, pepo zilivuma, mvua ilinyesha, na alifika wakati nyumba iliyojengwa juu ya mchanga upepo ukaubeba. Lakini hiyo nyumba iliyojengwa juu ya mwamba ilistahimili, ilibaki imara na iliendelea kuwa hapo hapo. Na anatuambia kwamba sasa kitu gani kinachoweza kumfikisha mtu katika ufalme wa mbinguni? Na aliendelea anaposema kwamba sio kwa kumuita Bwana Bwana ndipo tutaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni, lakini ni kuyashika yale ambayo anatufundisha, yale maagizo yake. Unapokisoma kile kitabu kizuri cha Yohana 14 mstari wa 21 inasema, si kwa wale waniitao Bwana Bwana ndio watakaingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni kwa wale wanaofanya na kushika amri zangu. Sasa amri za Mungu zinapatikana wapi? Amri zinapatikana katika Biblia, yaani katika Agano la Kale na pia katika Agano Jipya. Na hiyo ndiyo mwamba imara tutakapojenga maisha yetu juu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye ni neno, ambaye ni Biblia, na maisha yetu yataendelea kustahimili imara. Imani yetu itaendelea kuwa imara. Yaani Kristo anapatikana ndani ya Biblia ambayo ni mwamba imara. Tutakapokuwa tukiyachunguza kila siku na kila mara, imani yetu itaendelea kuwa imara na tutaweza kustahimili hata majaribu yawe kiasi gani, hata marafiki waje kiasi gani ambao wabaya watakushawishi kwa mambo mabaya, utaendelea kustahimili imara kwa sababu unashika yale ambayo imeandikwa katika mwamba, yani katika Yesu Kristo, yani katika Biblia ambayo ni Agano la Kale na ambayo ni Agano Jipya. Unapoenda katika Agano la Kale haufuati mambo yanayokuwa katika Agano Jipya, umejenga juu ya mchanga. Unapofuata Agano Jipya haufuati Agano la Kale, umejenga juu ya mchanga. Lakini unapofuata Yesu Kristo, Agano Jipya na Agano la Kale, unaposhika napo yanayoandikwa humo ndani, umejenga juu ya mwamba. Na wajengaji wanapojenga nyumba wanaangalia matofali yale ambayo itastahili. Hii tofali inastahili hapa na hii inastahili mahali fulani. Yaani unapojenga juu ya mwamba, pia mwamba ambao ni Biblia itafundisha namna ya kutafuta marafiki. Yaani ni matofali ambayo utaendelea kuyajenga kusudi maisha yako endelee kuwa imara na kumtegemea Yesu Kristo. Yaani matofali utakayojenga katika nyumba yako ni kuangalia namna ya kutafuta marafiki. Uwe mtu wa kusoma Biblia kila mara, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kusaidia wenzako.
Na Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kujenga maisha yetu juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, tunaposoma Biblia kila mara na pia tunapokuwa tukiomba kila mara, na Mungu atusaidie kupitia jina tukufu lisiloshindwa, nalo ni la Yesu Kristo. Amina.
13. Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening.